Nzuri. Sisi tumemalizana na KMC, lakini pia tunawaangalia wenzetu wanaenda kucheza na Vipers. Wakitoka kucheza na Vipers wanaenda Mbarali Mbeya, wakitoka kucheza kule na Mbarali wale na nani Ihefu ambao walitupiga sisi ndio walituharibia unbeaten. Sasa ukishaona mtu anakuharibia unbeaten, anaifunga timu kubwa, anaharibu unbeaten, basi ujue mtu huyo naye sio mdogo, huyo ni mtu mkubwa. Kwa hiyo Ihefu ni timu nzuri, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikathubutu kusema kwamba Simba anaenda Mbarali, wajipange. Tunaanzia kwenye mechi ya Uganda na Vipers. Vipers ni wazuri zaidi. Kama waliweza kutufunga sisi kwenye sherehe yetu hapa, ina maana ndio wangeweza kutuacha sisi, lakini kwenye sherehe yetu wakatuharibia shughuli. Wanaenda kukutana nao wale mabwana wanahitaji chao kwenye uwanja wa Museveni, barazani kwa Museveni. Unategemea kitu gani brother? Kwa hiyo wakitoka pale wanakuja Mbarali. Ukishafika Mbarali labda waende na helikopta, lakini kama watapita kwenye lile daraja lile la Mbarali pale, Simba hatoki. Na hivi tayari wana mapungufu yao. Washaanza kugombana sasa hivi, hawamtaki Mangungu. Hawamtaki Mangungu, sijui hawamtaki nani. Washaanza ugomvi wao huo. Unategemea watu watabaki salama? Hali mbaya brother.
Mboto, ushindi dhidi ya TP Mazembe, wewe kama shabiki wa Young Africans umekupa nguvu kiasi gani?
Umenipa nguvu kwa sababu mpaka sasa unajua unapoenda kucheza na timu ambayo imeenda kucheza na Inter Milan. Ukizungumzia Inter Milan, finali ya klabu bingwa dunia, sisi tumeenda kucheza nao. Mimi nashangaa mpaka leo CAF hawajatoa tamko. Mimi nashangaa mpaka leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatoa tamko. Inatakiwa litolewe tamko kwamba tunatakiwa tupate mapumziko hata ya wiki mbili. Sisi kwenye nchi tunatakiwa tupate mapumziko ya wiki mbili, lakini vile vile kama tunatakiwa tupate mapumziko ya wiki mbili, CAF wanatakiwa watupandishe, tusogee kwenye lenki zile za CAF kwanza, kwa sababu kumfunga TP Mazembe, Letupu Isala Mazembe sio kitu kidogo brother. Mazembe ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi nina furaha leo hapa, sauti yangu ndio inatoka toka kwa mbali, lakini shabiki wa Yanga utakayemkuta kwamba sauti yake haikukauka juzi sio shabiki mzuri wa Yanga, ana chembe chembe hizo za nani.
Umezungumzia mtani wako, tunafahamu kwamba kwenye kundi lao yeye ni wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi yoyote. Binafsi unamuonaje kwenye kundi lake? Ipo uwezekano wa kutusua kweli?
Kolo hawezi kutoboa. Kolo ni ngumu sana kutoboa kwa sababu mpaka sasa kwanza wana jezi zilikuwa zinatakiwa zije. Nikiwauliza hapa Kolo, eh bwana, jezi zije zisije?
Watu niache.
Njoo basi kwanza, njoo mara moja, nakuomba mara moja tu. Nakuomba. Huyu ndugu yangu sana. Ndugu yangu. Mshikie bwana.
Ulikuwa unamuuliza?
Jezi kulikuwa na mpango wa zije hapa nchini. Lakini kutokana na matokeo haya ambayo mnayo, jezi zije zisije? Namsemea zisije.
Zije Mboto. Mboto jezi zije. Unajua sisi bana tuna changamoto. Jezi zije kwa sababu Simba
Zije tu alafu mtovaa.
Hatutavaa wewe vipi?
Sasa mbona wanawakosea?
Jezi sawa tukosea, lakini tutakaa sawa. Unajua mpira ulivyo, mpira una kipindi cha mpito. Umeona Barcelona inavyohangaika. Imehangaika inaanza kurudi. Madrid ilifanya vizuri, sasa hivi Madrid inahangaika. Simba imefanya vizuri miaka minne. Huyu alikuwa haonekani. Alikuwa anakataa interview, ni rafiki yangu sana. Miaka minne nilikuwa namfuata kwake, namwamsha, namleta uwanjani, namrudisha. Alikuwa na stress sana. Leo hii Mboto wanaongea kwa sababu wana quality, wanafanya vizuri, wako pamoja. Na Mungu aendelee kuwapambania. Simba ni mnyama ambaye kaguswa, kajeuliwa. Sisi tunakuja. Sisi sio wanyonge. Umeona Simba? Lenki ya kafu Simba ni ya 10. Yanga nafikiri na 100 ya 150.
Na juzi tumemfunga TP Mazembe, tutasogea sasa hivi tutakuwa kama watano wa sita, kwa sababu tunaifunga timu ambayo imecheza na ngoja basi na Inter Milan.
Yanga na 150, 140 sawa. Nakupa nafasi 10. Super League, umeelewa? Super League Mazembe haipo kwenye soka sasa hivi.
Na
Mazembe ni kama tu inajitafuta.
kama yani kama nyie na nataka nikwambie Sako zile nywele alizoweka ni kama Zuena mtupu.
Tulia, inajitafuta. Ngoja basi Mboto unatukosea. Sisi hapa Simba kama Kisinda mtupu.
Yani Sako na Zuena anaitwa Sazeni.
Kisinda na Zuena ni ndugu. Kisizu.
Hapana.
Kia Mungu nakwambia.
Bwana mimi
Tuliweke sawa hilo la jezi. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga ilivyotangaza jezi zake za kimataifa, kesho tu zikapatikana dukani. Tofauti kwa Simba imetangaza alafu kasema baada ya tarehe fulani. Tofauti ipo wapi kwenye klabu hizi mbili?
Simba pana ujanja ujanja.
Tofauti. Tofauti
Pana wajanja wajanja wengi sana, yani watu wengine matapeli na nini. Yani Simba imekubali kuwapokea baadhi ya watu. Imeingiza system fulani pale. Ile system kina Samjo pale. Wameingia kina Samjo, wale Samjo ndo wanaosamjua.
Vunja jungu hatuzingua.
Eh?
Vunja jungu hatuzingua.
Vunja jungu.
Hatuzingua.
Ndio nani?
Kwa sababu gani vunja bei? Kwa sababu gani huyu? Msimu wa kwanza, msimu unaanza. Mimi kwenye hilo sitaki kupepesa macho. Msimu unaanza, jezi za Simba zimechelewa kufika. Unakumbuka?
Msimu unakuja huu hapa wa klabu bingwa. Kila mtu anajua kwamba Simba anacheza klabu bingwa. Hakuna mtu ambaye hajui. Viongozi wanajua, mwandaji jezi anajua.
Ndio kabisa.
Inakuwaje jezi hazijafika kwa wakati? Sawa, not order. Ulikuwa wapi toka msimu unaanza? Kama ni changamoto ni order.
Sasa
Mbona hizo zimefika? Sababu hata jezi za Yanga kama wana design bongo, hazitengenezwi bongo, na zinakuja unajua. Hapa jezi hazitengenezwi zinakuja. Sasa inakuwaje za uto zinafika, afu za mnyama zinachelewa?
lakini pia na
Kwa hiyo viongozi kwenye hilo waamke, wajiongeze, wapambanie. Msimu unaokuja hatutaki masiala. Hatutaki kona kona. Tunataka jezi tupate kwa wakati.
sasa
Tunataka ubingwa urudi kwa sababu hao unajua hao wanapiga kelele sana. Hao unajua usajili wa maana tunataka. Yaani hataki longolongo. Hawa watusumbua wakati hawa sio wadogo sana kwetu sisi. Chifu, ukizungumzia kafu sio masiala. Yaani ukizungumzia kafu unazungumzia Simba, Al Ahly, Experience, Raja.
sasa lakini haya basi.
Hawa wadogo sana.
Sasa wewe mkubwa nisikilize na mimi. Nyie sio wadogo lakini nyinyi mna sawa dogo. Yaani hicho kitu lazima tukiweke sawa.
Tatizo.
Sawa dogo.
Tatizo.
Haya, napenda niseme kitu kimoja. Unajua siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu anahangaikia masuala ya Uturuki. Watu wa Uturuki wanamuomba kuhusiana na majengo kuanguka. Jumamosi Mwenyezi Mungu watu wanamuomba wale wa Ukraine wapi. Kwa hiyo hatoshughulika na habari za Simba na Vipers hata kidogo. Jumapili Mwenyezi Mungu ni siku ya utulivu. Sasa pale ndo anasikiliza maoni yetu sisi waombaji. Mwenyezi Mungu tunakuomba ijalie Yanga ifanye vizuri. Alafu ukizungumzia kwamba Yanga miaka 4 ilikuwa haifanyi kitu, ukizungumzia historia, hata historia Mohamed Ali na mie sasa hivi ukituweka pamoja, zamani Mohamed Ali alikuwa anaweza kunipiga, lakini sasa hivi Mohamed Ali hawezi kunipiga bondia yule.
Umedai shafariki.
Ndio hawezi kunipiga kwa sababu si historia.
Mboto, naomba tumalize na hii.
Ndio. Ndio.
Pengine mara baada ya ushindi dhidi ya TP Mazembe, unadhani ni muda sahihi sasa nyinyi kama Yanga kuweza kuweka neno Visit Tanzania walau hata mabegani hapa?
Yeah. Tunataka tuzungumze na serikali, wao ndio waturuhusu. Sisi haya mambo, sisi kila tunachokifanya hatukurupuki, tunawasikiliza serikali.
Hawa wanapenda hela.
Serikali ndio itatuambia bwana hivi na hapa tunataka tusikilize, maana nasikia serikali inataka kutoa tamko juu ya mapumziko kwa kazi nzito tuliyoifanya, wachezaji wetu walioifanya. Kwa hiyo nchi inatakiwa kupata mapumziko ya wiki 2, likizo. Ushasikiaga likizo za wanafunzi? Ndio tunapata Watanzania wote likizo kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika, na hawa watakuwemo katika hiyo likizo. Sio likizo inawahusu Yanga tu, Mtanzania. Umeelewa? Na kwa sababu hata kipindi tunaenda masuala ya kwenda kujiandikisha sijui ile sensa, ilikuwa unaulizwa wewe mwananchi sio mwananchi, wewe uliulizwa ukajibu nini?
Tanzania.
Asanteni sana.
Huu hapa. Huu msimu Arsenal achukui wala Man City achukui.
Rashford.
Uingereza anachukua Manchester United, Tanzania anachukua Yanga Afrika. Hilo halina ubishi. Naona bwana, hiyo ukae ukubali usikubali, Manchester United bingwa Uingereza, Yanga bingwa Tanzania.
Ndugu yangu Daudi na Sekeli, mimi niwatakia usiku mwema ndugu zangu, mkaendeleze furaha ambayo mmeipata leo.
Basi mimi naomba tu maana wakisema tumenenepa wasishtuke.
Tuko pamoja. Wasishtuke.
Matokeo, matokeo, matokeo.
Matokeo usiona sasa tuna vitambi yani.
Ona vitu hivi.
No.
Yanga hiyo.
Tambi hiyo. Angalia.